Wa,
Ni nini mzee?
unajua nimekuja kudiscover, nimekuwa nikigongewa bro.
Sasa ndio una discover.
Walai usikii.
Uki hivyo ndo life iko. Hii life is full of discoveries. Sasa wewe sasa ndio una discover ati ulikuwa unagongewa. Si ati hauko unagongewa, umeishi kugongewa, ni venye tu sasa ndio umediscover.
Aha.
Unajua kudiscover kitu si kusema haijakuwa. Imekuanga, ni venye sasa umekuja kudiscover ati inakuanga.
Sasa nimejua juzi.
Sasa si ulidiscover juzi.
Eh.
This life is full of discoveries. Ama unataka nikuelezee aje?
Hebu nifafanulie hapo. Unajua sikuget vizuri.
Haya. Naweza taka unisikize na unisikize vizuri. Ndio. Juu I'm very sure venye nitakuelezea kitu nakuelezea unafaa uelewe. Pia udiscover kitu ingine le.
Leo.
Ndio mimi nilidiscover kitambo. Hii maisha inaanzanga wapi?
Si maisha inaanza after birth, tunamalizia pale after death, ukizikwa. Haya pale penye unakufa.
So, maisha ni from birth
To death.
to death. From B to D.
To D.
So maisha inaanza from B, birth, to D, death.
Inaanza to D. Death.
Lakini kuna mahali huwa tunafichwa.
Na vichwa. Na nani? Na nani?
Na mwenye alituambia ati maisha ni from A to Z.
Sasa imekuwa tena it is ni B to D, birth to death.
Bas, si pia wewe umediscover hivyo, maisha ni from birth to death. Which means hapo katikati ya B na D ndo hizi vitu zingine zote zinafaa kukua, kama kugongewa, kufungiwa nyumba, kulala njaa, kupata do.
Continue.
Hebu endelea. Nini ingine ushai discover inakuanga kwa hii maisha tunaishingi?
Kutajirika, kuomoka,
Kutajirika, kuomoka, nini ingine?
Kupata mandenge,
Kupata na madenge,
mara mnachafuana, unagongewa,
Unagongewa tena na tena na tena. So zote zinafaa kuwa katikati ya B
To D.
to D. Lakini walieka nini katikati ya B na D?
C.
Walieka C ndio usione, ndio usijue, ndio usielewe.
Run, oh, run, oh.
Huh?
Jiko unapata.
Waliweka C.
Nataka tu uangalie hiyo story na dimension ingine. Walieka C ndio usione, ndio usijue na ndio usielewe. Which means
My Lord, I wonder.
after kudiscover hivyo ndio utakuja kudiscover tena, ndio maana maisha inakuanga trick ama complicated.
Enyewe ni complicated.
Juu unakujanga kujua venye ulikuwa unajua, kumbe sio hivyo. Na wanakuwekea vizuri hapo katikati ya B na D, wanakuwekea kumbe hiyo C ndio ufikirie sana, uchindwe mbona wameweka C. Lakini kama huwezi jiuliza, huwezi jua.
Kweli jua.
Which means tunafaa tukae chini hivi after kujua hivyo, tujue venye tutakubali ati ni B inafaa kuanza na D ya imalize.
Imalize.
Hizi zingine ziingie hapo katikati.
Sasa ni kutoa, tutatoa C ama ni zenyewe zitaingia?
Si hata hiyo C inafaa ikue tu hapo. Juu si lazima ikue hivyo. Hivyo ndivyo kuko. Hivyo ndivyo kuko. Hiyo nao nimekuambia for free kama rafiki yako.
Kama Arif.
Juu siwezi taka upotee nikiona.
Juu kusema ukweli, mimi nilikuwa nimepotea.
Lakini unaona nimekurudisha.
Umenileta. Alafu acha. Oya, nakuletea saa hii. Na umenipigia simu sana, nakuletea. Wewe, sasa unaniita aje nugu? Nugu inaongeanga na ile nugu ingine, na usiniite hivyo tena. Wewe ni nugu inaongeanga na ile nugu ingine. Ai, nini wewe?
Ni nini mzee?
Usikii jamaa hapa ananishinda hapa juu ati juu niko na deni yake, anashinda akinipigia simu na saa hii hata ananiita ati nugu. Nugu zinaongeanga na ile nugu ingine.
We. Hebu nikutoe makosa.
Makosa gani tena na ameniita nugu?
Si umesema ati nugu inaongea na ile nugu ingine?
Eh.
Unajua hiyo nikaa kusema ati ng'ombe lazima iongee na ng'ombe ingine. Hebu sikiza nikuelezee.
Nini tena?
Unajua binadamu wako na uwezo wa kuongea na mnyama yeyote. So binadamu pia anaweza ongea na nugu.
Aje tena wewe na hivi sasa ni story gani sasa umeanza? Mtu anaweza aje ongea na nugu?
Unajua sasa mimi nataka nikuelezee na wewe unakaa ni kama unataka kunikelelesha. Sasa sikiza.
Kitambo gani?
Kitambo nilikuwa naishi msituni. Sasa ndio niweze kusurvive msituni, lazima ningejua kucommunicate
Wanyama.
na wanyama. Sasa si mimi ni binadamu, so singekaanisha na kitu kama simba ama ndovu. So lazima ningekaa karibu na nugu juu zile vitu nugu hukula ndio pia binadamu huwa
Nakula.
anakula. So nilikuwa na ukaribu sana na nugu. Sasa kuna familia moja ya nugu yenye tulikuwa marafiki na wao
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Sana.
sana, lakini nilikuwa najaribu kuwaongelesha at least pia wao wadiscover vitu zingine.
Zingine.
Sasa siku moja kwa hiyo familia ya nugu kulikuwa na baba mzazi sasa na kakijana kake kanugu
Kanugu katoto.
kalikuwa kanaitwa Timothy.
Nugu, kanugu.
Ako kanugu katoto na ni mimi nilikapea hiyo jina.
Oh, ni kanugu katoto kakapea jina.
Sasa siku moja hako kanugu ka Timothy sasa kalikuwa kanafunzwa na baba yake jinsi ya kuruka kwa miti. Kanugu ako ka Timothy pia kalikuwa kanajaribu kuonyesha baba yake kanajua sana. Mimi nikaona huyu baba ya Timothy anajaribu kuonyesha Timothy ni kama hivyo venye anafikiria sio hivyo. Akaambia Timothy, hapana, huwezi ruka uende pale, juu bado wewe ni mchanga, unaweza shindwa kufika umiss
Uanguke.
uanguke. Mimi nikaambia Timothy, usisikize baba yako sana. Wewe ndiye kwa akili yako unajua unaweza fanya.
Aje.
Hebu kwanza niume tawi.
Hapa nimeona. Hapa unaniambia kitu, eh?
Hadi hapo hebu nikumbushe tumefika wapi?
Tumefika hapa kwa Timothy ameambiwa na baba yake. Yeye mwenyewe umemwambia asifikirie story ya baba yake sana, afikirie venye yeye mwenyewe na akili zake anaweza.
Anaweza fanya hiyo kitu iko kwa akili yake,
Anaweza ifanya.
anaweza ifanya. Nikaambia Timothy, ndio uamini kitu nakwambia ni ukweli. Nikamwambia imagine hiyo kuruka ulikuwa unataka kuruka. Imagine tu. Akaimagine. Nikamwambia funga macho. Hebu funga macho. Funga macho.
God have mercy upon
Nikamwambia breathe in. Hebu breathe in. Nikamwambia a breathe in, aka breathe in, aka breathe in. Nikamwambia breathe out. Nikamwambia fungua macho, uangalie hapo mahali unataka kuruka.
Kuruka.
Sasa ruka. Guess alifanya nini?
Na mimi unaambia niruke?
Hapana. Tunaongelelea sasa Timothy Kanugu venye nikaambia karuke.
Oh, ukakaambia karuke.
Guess kalifanya nini?
Kaliruka.
Akaa kuruka. Si niulize kwa nini?
Kwa nini?
Juu nugu ni nugu tu. Sasa umesikia hiyo story iko hivyo sasa.
Sasa unataka kusema nini?
Si nilikuwa najaribu kuonyesha sasa hiyo story venye unaweza iconnect na sasa hiyo story ulikuwa unanichapia.
Unataka kusema sasa mimi ni nugu?
Mzee, ni nani amekuita nugu?
Wewe mzee unataka kusema saa mimi ni nugu?
Nimekuita nugu aje? Si mimi nilikuwa najaribu kukuelezea tu ndio uelewe.
Kumbe hata sasa unaniambia hapa breathe in, sijui breathe out, sijui ruka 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 hapa nini? Ulikuwa unanifanya nugu wewe. Ulikuwa sasa hiyo mimi unanifanya nugu. Kwa sababu kumbe unajifanya wewe binadamu, mimi unanigeuza nugu. Ati sasa unionyesha binadamu anaweza ongea na nugu, si ndio?
Mzee, unasikia sasa umeelewa story venye sikuwa
Wewe mimi hakuna mambo ya kuelewa, hata kama hii jamaa yako kama ulikuwa unanishikia japo kuja hapa uweze kunisamea, hiyo story sitaki, nimejiondoa hapa bwana.
Nini mbaya na huyu mzee? Kwani wazee wengine wanataka kuelezewa vitu vingine aje?
Apologize. I'm continuing.
Unaelezea mtu kitu vizuri kwa undani, alafu anaelewa vibaya. Ah.